Kitu ambacho watu wengi au freelancers wengi hawajui ni kwamba mida ya usiku, ukiomba kazi mida ya usiku kuna probability ya kupata kazi, probability ni kubwa kuliko mchana, kwa sababu mchana unakuta statistics za Upwork zinasema kwamba unafanyaje? Statistics zinasema kwamba nchi zinazoendelea au hizi nchi zetu hizi maskini kama Afrika, India na Ufilipino ndo zinakuwa zina freelancers wengi, yani ndo zina watu wengi ambao wanafanya kazi za freelancing kuliko wanaotoa kazi. Nchi kama za Marekani ndo kuna kazi nyingi. Marekani, Canada, si wapi huko, ndo hao watu wanakuwa na kazi nyingi ambazo wanahitaji freelancers kutoka hizi nchi zetu kuwasaidia kufanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mida ya usiku inakuwa ni mida mizuri kwa ajili ya kuomba kazi, kwa sababu freelancers wengi wanakuwa wamelala, yani wamepumzika kwa hizi nchi zetu hizi maskini. Kwa hiyo unakuta kule wanaotuma proposal, wanaomba kazi wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo ukiomba kazi kwa muda huo ni rahisi kupata. Kwa hiyo nitawaonesha kwamba ikifika hiyo mida ya usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Maana ikifika saa 10 hizo nchi nyingine wanakuwa wameanza kuamka. Ikifika saa 6 mpaka au saa 5 mpaka saa 10 unaweza ukaja humu ukaomba kazi. Unaangalia kazi ambayo imepostiwa. Kitu cha kwanza nilishaongelea kwamba unatakiwa client awe verified. Umeona? Ukiangalia unatakiwa angalie proposal zilizotumwa ni zisizidi 10, kazi haijapostiwa zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya kama nilivyoelezea kuna video iliyopita namna ya kuweza kutuma proposal, namna ya kuweza kuandika proposal kwa kutumia AI. Unaweza ukaiambia AI kwamba okay, kwamba hii kazi au unaweza ukaambia explain how I will do this. Maana client anahitaji umwambie namna utakavyofanya kazi yake. Na hiyo sasa iniambie au nitafanyaje hii kazi kama talented marketer with a passion for AI. Kwa hiyo inagenerate content hapo. Ita generate content, ita generate content, ita generate content. Then kupitia hapo hizo content ndo nitaingia kule kwenye, nitarudi kule Upwork, nitaitengeneza proposal yangu ikae vizuri. Inapanga vizuri content zangu namna nitakavyofanya kazi. Monitor major results, trackers, conversion. Okay. Baada ya hapo naweza nikaiselect hii hapa. Nikaiselect hii proposal yangu nikaiunganisha vizuri, nikaja kwenye Upwork. Hii kitu ni cha kufanya faster tu kulingana na skill. Una search kazi iliyopostiwa kwa muda huo kulingana na skills yako. Kwa hiyo nitakuja huku nitaandika cover letter yangu, nitaseti kila kitu vizuri, nitasend proposal. Then nakuwa nimemaliza hapo. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba umeshtuka labda umelala saa 5 ukatuma proposal moja, au ukaangalia kama kuna kazi ukashtuka saa 8 au ukashtuka saa 10 ukaangalia kazi. Hiyo kazi kufanya hivi ni ngumu sana, sio rahisi kushtuka usiku, kutuma proposal usiku, unakuta wengine wana usingizi. Lakini ukifanya hivi kwa muda mrefu, let's say umeamua kufanya hivi kwa mwezi mmoja, but uzuri wake ni kwamba utakutana na wale client ambao wana long term project. Kwa hiyo utajikuta ushapata zile project za muda mrefu.
Ukishapata zile project unakuwa hauna haja tena ya kuamka usiku. Kwa mwaka unaweza ukachukua labda ukatenga mwezi mmoja kwa ajili ya kuamka. Then ukibatisha zile project za muda mrefu unakuwa hauhitaji tena kuamka usiku. Unakuwa unaendelea tu kufanya zile project za watu ambazo ushazipata. Aha, kingine unaweza ukasearch kazi, mfano unaweka skills yako. Let's say mimi ni content writer. Ukishaweka hapo, unakuja una search. Ukisha search hiyo skills, unaangalia zile ambazo zimepostiwa muda si mrefu kulingana na ulivyo search. Ukisha nani hivyo una search, unakuwa unatuma proposal. Lakini kumbuka client awe verified, kazi haijaombwa na watu wengi, haijapostiwa zaidi ya nusu saa, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo njia rahisi ya kuweza kupata kazi Upwork kwa kuangalia muda, kwa kufuata huo muda. Otherwise ukisubiri mchana utakutana na watu wengi, yani unakuta kazi inapostiwa ndani ya dakika 5 wameshaomba watu 50. Kazi inapostiwa ndani ya dakika 5 unakuta washaomba watu wengi sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuja kupata kazi kama hiyo. Lakini usiku unakuta kazi imekaa hata masaa 2 wameomba watu watano 10. Hiyo ndo fursa nzuri ya kuweza kuomba hiyo kazi. Tutaendelea kufundishana tricks nyingine za kutumia Upwork.